Unasema baba yako na baba mzazi wako na baba ya William Samoei Ruto ni wa nyumba moja ama ni tofauti tofauti?
Baba mzazi wangu. Baba ya William Samoei Ruto, Daniel Samoei na Joshua Cheruiyot ni mandugu.
Ni mandugu, mama mmoja baba mmoja, ama mama mmoja baba mmoja mama tofauti?
Mama mmoja.
Baba, babu.
Moja. Moja.
Kwa hivyo tuseme ya kwamba William Samoei Ruto wewe unamuita baba.
Namuita baba.
Baba yako na baba ya William Samoei Ruto nani mkubwa?
Baba ya baba yangu.
Baba yako.
Baba yangu, baba ya sasa babu yangu.
Baba yako na baba ya Ruto nani mkubwa?
Baba yangu.
Kwa hao watu wawili.
Baba ya Ruto ni mkubwa.
Baba ya Ruto ni mkubwa. Alafu baba yako.
Hujaelewa eh? Baba ya Ruto na baba ya baba yangu ni mandugu. Unaelewa eh?
Hapo nimekuelewa.
Sasa baba ya Ruto ni mkubwa, alafu baba ya baba yangu eh?
Alafu baba yako. Hapo sasa nimekuelewa.
Sasa baba ya Ruto ni babu yangu. Baba ya baba yangu ni babu yangu. Ruto ni baba yangu, baba yangu ni baba yangu. Umeelewa eh?
Ruto ni baba yako mdogo.
Na ulikuwa unafanya kazi kwake before apate serikali.
Yes. Na nimefanya sasa juzi venye nimemaliza form 4. Nimefanya kazi kwa kina Ruto mwenyewe.
Kwa mama yake, unasema kwa mama yake.
Kwa mama yake.
Kwa mama ya Ruto ile niliona yule Bomas kwa mama yake ama mama mwingine.
Kwa shosho sasa. Akipandishwa juu vita ikianza.
Viti ikiandishwa akiteremshwa huyo.
Huyo sasa. Sara Samoei.
Sara Samoei huyo mmoja alikuwa anakulipa pesa ngapi?
Cherono huyo sasa. Shilingi 100.
Ulikuwa umeandikwa kazi ama ulikuwa unafanya kazi kama ya boma?
Nilikuwa nimeandikwa kazi.
Kama nani? House boys.
Mfanya kazi? No, shamba boy.
Mfanyakazi wa shamba boy, mfanyakazi wa boma.
Yes.
Anakulipa pesa ngapi?
Shilingi 130.
130.
130.
Mama ya Ruto anakulipa 130.
Na usisahau niko na familia, mtoto mmoja, mtoto wangu alikuwa amezaliwa hiyo wakati.
Unajua hii kitu unaweza kuwa pengine unachomea Ruto ama unaongea ukweli yako kabisa ya kwamba mama ya Ruto alikuwa anakulipa 130.
Simchomei. Leo tumepigia simu. Haya, tuongee hivi. Tumekuwa pamoja na mheshimiwa na wewe kwa simu. Tumepigia mama Ruto, hatujampigia.
Tumepigia mama yake.
Ameongea namna gani?
Hapo mama ya Ruto amesema ya kwamba hatuwezi amini hasola, na amesema ya kwamba tukutafutie kazi.
Huwezi amini Asla.
Na mimi nikamwambia kama baba yake ako kwa power, kwa nini asipatie kijana kazi? Akakata simu.
Kiburi.
Kiburi.
Na si kiti ya MP, baba yake ni president.
Na wewe nimeona wewe mwenyewe nikiwa na wewe, umepigia Ruto nikiwa na wewe nimesimama hivi.
Hajashika simu.
Hakushika simu.
Namba zao zote niko nazo.
Na mbeleni walikuwa wanashika.
Kumaanisha Ruto ni mtu wa kusaidia familia ama asaidii familia?
In short, kuna wenye wanawasaidia, kuna wenye hawasaidii.
Sasa in short, wacha kusema in short. Sema wewe kwa familia, yani baba yako amesaidika kivipi?
Baba yangu mimi hakuna.
Baba yako amesaidia kivipi?
Baba yangu mimi binafsi, baba yangu anaishi kwa nyumba ya baba, nyumba ya baba yake, ya babu yangu sasa.
Ya babu yako ndiye anakaa.
Hata baba yangu hana nyumba yake. Baba yangu hana nyumba yake.
Baba yako. Wewe acha kuchomea Kenya bwana.
Simchomei.
Unasema baba yako mzazi amekuzaa umefika hivi.
Hana nyumba yake.
But na mama yako hako wanalala hiyo nyumba ya babu yako.
Ako. Moja hiyo.
Hiyo nyumba moja hawajaijenga ama walijenga nyumba ikaanguka.
Bado. Hawajaijenga.
Ai, tukimaliza ya Nuru Okanga tutaenda huko.
Yani wewe mimi nafikiria mimi ndo nalia, kumbe kwa Ruto ndio kuna shida mingi.
Nakwambia hata Nairobi
Ruto hawezi jitolea ajengee baba yako nyumba.
kama nalala kwa nyumba ya mabati, jirani wakipigana mwenzake naweza pigwa kisu. Wewe una imagine?
Na baba yako mdogo ni president.
Nakwambia.
Anasimama juu ya gari akisema bottom up, nitasaidia, nitafanya hii, nimetenga hii.
Wakenya wamedanganywa.
Wakenya wametapeliwa.
Ndio nakwambia leo
Ruto hana mamlaka ya kwenda kwa makampuni ya mabati aseme nataka mabati 20 iende je. Wewe uko na nyumba nyumbani?
niko na nyumba tu room 3. Hata hiyo kitambo ijengwe ni shida tu.
Nani alikujengea?
Okay, hiyo mwanzo ndio nikajengewa nyumba, hata si kujengewa. Sasa mama ya Ruto venye nilikuwa namfanyia kazi. Ikafika siku ya kulipwa, ikawa nalipwa shilingi.
Kuna wale maaskari wamepata Z minor, Z mwisho.
Hata walimu,
Na hata walimu kuna wale wamepata Z.
hata State House hapo.
Hata State House kuna wale watu wa kina Oscar Sudi. Oscar Sudi hajapata hata hana certificate ya form 4, lakini ni mbunge. Nikaambia mama ya Ruto, wewe kijana kama hapa Nairobi na baba yake mdogo ni president, hiyo ni aibu kubwa. Na mimi naambia William Samoei Ruto.
Nisaidike tu nipate kazi yote na mimi nitashukuru.